Hongera kwa ushindi goli 1-0, alama 62 kileleni.
Ukisema 62 mtu anaweza akaona chache. Taja wa pili ana ngapi?
54.
Kwa tofauti ngapi?
8.
Sema hivyo. Ukisema tu 62 mtu anaweza akajua, mzungu kama hajajua msimamo ulivyo, anaweza akajua labda anafuatia ana 61 au ana 60. Kwa hiyo ukisema pointi zetu sema na wa chini. Ili kama kuna mgeni anafuatilia Mpenja TV ajue kabisa hii timu iliyocheza leo ambaye afisa habari wake anahojiwa tofauti ni pointi 8 kati ya anayeongoza na anayefuatia.
54.
Na nilikuwa nimetoka kuambia wenzako hapo. Waandishi mtusaidie sasa hivi. Sisi Yanga tunahitaji ulinzi wa watu wote kwenye mambo yetu. Tunasafiri kesho alfajiri tunakwenda Mali. Tunaondoka kwenye msimamo tofauti ni pointi 8. Wote nyinyi ni mashuti, tofauti ni pointi, clean sheet ni 14 kwa 11.
8.
Tusaidie kulinda hili jambo. Sio tupo kwenye ndege tumefika Ethiopia, clean sheet huku zinaongezeka, pointi huku zinapungua.
Kwani kwamba ligi itachezeka wakati imesimama?
Tunataka wote mtupe ulinzi. Hii timu ya wananchi na nyinyi waandishi mtusaidie kulinda. Tofauti ni pointi ngapi tumesema?
8.
Clean sheet tofauti ni ngapi? Tukiwa tuko Ethiopia mtusaidie kuambia watu. Maana tulilala kidogo, yakapigwa matukio kidogo. Kwa safari hii tunaomba wote mlinde. Tumekubaliana hizo clean sheet wote mzilinde. Kwamba Yanga wameondoka nchini wamekwenda Mali, tofauti ni pointi 8, clean sheet ni 14 kwa 11. Ili ikitokea mtu anataka kuchezesha, nyie mtulindie sasa zile pointi zetu na clean sheet zetu.
Hongera.
Asante.
Safari ni nitalinda.
Utalinda? Utazilinda?
So siku moja nitalinda.
Wewe kwanza utalinda?
Mimi nitalinda.
Hii timu inawapa furaha wa Tanzania.
Ashakabuga pia.
Kwa hiyo na sisi tunataka mtusaidie tunaposafiri kwenda kupambania nchi, mambo kidogo myalinde, asije akatokea kutokea ukasikia tumerudi hapa mtu kapoa clean sheet mazoezini tayari clean sheet zimekuwa 13. Mambo kidogo yanachanganya. Mara timu imecheza tu mchezo wa kirafiki imeongezewa pointi. Kwa hiyo mjitahidi kutulindia pointi zetu 8, ulinzi uwe mwingi.
Semaji, goli moja la Clement Mzize kipindi cha kwanza ni kama kuna vitu ambavyo wananchi wametoka hapo walikuwa wanasema kwamba tumeshinda lakini tuna hamu bado, hatujatetema.
Kweli wananchi bwana wamemiss kutetema. Na hii kauli kwa sababu hata striker mwenyewe Fiston Mayele huwa anaisema kwamba ni muda mrefu wananchi hawajatetema. Lakini goli bwana sio kama mayai. Ukiangusha tu hapana. Goli linatafutwa. Na ndio maana sisi Young Africans tunaheshimu mchango wa Fiston Mayele hata kama anatoka uwanjani akiwa hajafunga goli. Mechi na Mazembe ametoka hajascore, lakini performance yake ilisaidia timu kupata alama 3. Kwa hiyo ziko mechi ambazo Mayele anaweza asifunge, watu wasiteteme, lakini akawa na impact kubwa ya kuisaidia timu. Sasa hizi sisi mpango wetu hapa, target yetu sisi ni kuchukua ubingwa. Kwa hiyo kwanza Mayele anafanya lengo kubwa la club kuchukua ubingwa. Alafu lengo la pili hapa ni kumsaidia Mayele achukue kiatu. Msimu uliopita goli moja akakosa. Kwa msimu huu tunataka achukue hichi kiatu ili tukimaliza msimu golikipa bora Yanga, mfungaji bora Yanga, kiungo bora atoke Yanga, beki bora atoke Yanga. Yaani kila tuzo ikifika pale ziwe tuzo za wananchi. Yaani tubadilishe tuzo za ligi ziwe tuzo za wananchi.
Semaji, 3-1 dhidi ya TP Mazembe, 1-0 dhidi ya KMC inatoa picha gani kuelekea mchezo dhidi ya Al Bamako?
Kwanza leo tumefanya rotation kubwa ya kikosi chetu, tumefanya mabadiliko mengi kwenye kikosi chetu. Kwa mtu ambaye anaelewa football atajua kabisa kwamba hii timu ingeweza kustruggle kwenye kucheza kwa dakika fulani kwa sababu wachezaji wengi hawajacheza pamoja muda mrefu. Lakini la pili, sisi kushinda goli moja dhidi ya KMC haimaanishi kwamba sisi tumecheza vibaya. Inamaanisha kwamba KMC pia wamecheza vizuri na ndio maana wameweza kuizuia Yanga ifunge tu goli moja. Wamejitahidi, wamekuja, wameweka block vizuri na wakawa threat kwenye counter attack, lakini sisi tulikuwa bora zaidi yao. Tumecreate nafasi, miamba miwili imelia hapo, moja ya Mayele, moja ya Clement. Tungeweza kufunga zaidi ya goli 3, lakini football wao wamecheza vizuri, tumecheza vizuri, tumepata si alama 3.
Na kwa namna ambavyo timu inacheza kwenye mchezo uliopita, Stephane Aziz Ki leo amepata nafasi ya kuanza. Kocha alikuwa na mipango gani ambayo labda aliizungumza kabla ya mechi?
Ukitazama wachezaji ambao wameanza leo ni wale ambao hawakutumika sana kwa sababu kama Rashford wa Kongo, Tuisila Kisinda alitokea bench.
Yaani anaitwa
Rashford wa Kongo leo ameanza. Azizi alitokea bench ile mechi leo ameanza. Clement ameanza. Kwa hiyo mwalimu anajaribu kutengeneza ile fitness ya wachezaji wote. Tunapokwenda kwenye mchezo wa ugenini tuwe na depth kubwa ambayo yuko fit Na ina game time ya kutosha ili tuweze compete. Sisi tunaweza tukafanya rotation ya watu 6 na bado mpira ukachezwa. Alafu tukashinda mechi, kocha wetu akarelax. Tukafunga bao, kocha akarelax, akampa mkono Kaze, akawapa mkono wachezaji, akawapungia mkono mashabiki, akatulia. Kwa sababu tumezoea kushinda. Ziko timu hapa wanafunga bao la kusawazisha, kocha anakimbia na kuingia jukwaani. Nawaambia, nilikuwa nawaambia wenzako hapa, kama yule kocha ni kocha wa Yanga, kwa jinsi tunavyoshinda, ni kila mechi tunamfuata Ubungo. Yaani kila mechi tunaenda kumuokotea Ubungo, goli Ubungo.
Yaani kama angekuwa
Yaani kama ni kocha wa Yanga yule bwana, tunafunga goli hapa, mageti yanafungwa sasa. Kwa sababu hajazoea kushinda. Ndio maana akipata goli la kusawazisha, yeye buku kwenye majukwaa. Yanga wana profesa ametulia, profesa ametulia, ni vitu vya kawaida hivi. Kwa am relax profesa, goli linafungwa, anampa mkono Kaze, mashabiki anawapa dole, mbungi inaendelea. Mechi inaisha, anaweka sawa, anasalimia watu. Yuko ule bwana anafundisha Yanga, Mungu kampa hiyo bahati, maana ni bahati angepata. Afundishe Yanga. Anafunga Mayele hapa, yeye yuko Ubungo. Kila siku anafunga mageti hapa. Bwana mzuieni huyo. Mambo gani haya? Niambie bwana.
semaji unawakera.
Hapa ni kweli watu dakika ya mwisho wanataka ushindi.
Wana huzuni wenzio hawajapata.
Wewe unasawazisha goli unakimbilia kwenye manondo na mashabiki kweli? Sisi tunampa mtu chuma tatu, kocha ametulia, amerelax, hana pupa. Ndio maana nakwambia yule bwana pengine ana wish. Unajua ni matarajio, naye ana ndoto za siku moja afundishe timu kubwa kama Yanga. Hii timu ifunge magoli ya kutosha sasa. Kamba na yeye apate muda wa kukimbia tena huko. Bwana goli Mayele. Sasa gani?
Leo uliingia na staili gani? Ile juzi uliingia kinyume nyume.
Ile ni ya kimataifa. Ni special kwa ajili ya kimataifa. Kimataifa.
Leo uliingia mbele.
Sasa sisi Yanga always daima mbele, nyuma mwiko. Ile sana ya kimataifa. Na katika mtu ana wakati mgumu wiki hii ni yule babu wa ile mechi. Haki ya Mungu ana wakati mgumu kweli kweli. Kwa sababu watu maelekezo hapa watembee kilomita 30 nyuma nyuma, amefuata, amechukua tatu. Wewe mchezo nini? Watu ana hali ngumu yule mzee, ana hali ngumu sana. Unajua mtu mzima ukimwambia jambo la ovyo na akalifuatisha kwa uovyo wake, likienda kumtokea tofauti anasikitika sana. Yaani wewe imagine unapewa maelekezo tembeeni kilomita 30 kinyume nyume. Na nyie kweli mnaingia kwenye gari mnatia reverse, mnarudi mpaka Taifa jamani. Zikawa tatu eh? Iliingiaje kama kuna nguzo? Wewe unaangalia nguzo kwenye kutoka tu hivyo ingia. Wewe vipi bwana? Mbona kwa Dar es Salaam tupajui bwana? Kwa hiyo nguzo kwenye kutoka tu, kwenye kuingia nguzo hazipo. Acha mambo yako bwana. Nasemaje yule mzee ana wakati mgumu kweli kweli. Watu kilomita 30 kawatembeza kinyume nyume, umechukua tatu. Wamekuja kimbele mbele wale.
Semaji, zungumza na wananchi kuelekea mechi ya Real Bamako siku ya Jumapili.
Tunaondoka kesho alfajiri kwenye uwanja wa ndege wa Julius Kambarage. Kesho saa 10 tunaondoka hapa. Tunakwenda Mali sisi. Nafikiri mliona performance ya Tunisia. Sisi ndio timu pekee Afrika, sisi na Raja ambao huwa hatupaki basi ugenini. Sisi na Raja Casablanca. Kwa hiyo una join hiyo. Inakuwaje? Yanga Casablanca ndio timu mbili pekee ambazo huwa hazipaki basi ugenini. Kwa hiyo tunakwenda Mali kutafuta ushindi. Yaani sisi kwenye kundi letu hatufocus kwamba sisi tukamuinde nani, tunataka tufanye vizuri ili tuweze kufuzu kwenye kundi letu tukiwa na alama nzuri. Kwa hiyo niwaambie mashabiki na wanachama wa Young Africans, tunavyoondoka kesho kwenda Mali, na ndio kesho hiyo hiyo tunaanza mipango ya mchezo wetu wa nyumbani dhidi ya hao hao Bamako. Tutarudiana nao hapa. Kwa hiyo huenda tukawatangazia tiketi kesho mapema. Zitauzwa wapi, gharama zake, na kama kuna slogan tunayo tutawatangazia watu wajiandae na mchezo wa nyumbani. Kwa hiyo kule wanaiombea dua Jumapili, Jumatano Benjamin Mkapa inatakiwa ijae, tuje tuendeleze ushindi wetu. Tumemsikia msemaji wa serikali kaka yangu Msigwa akisema kwamba ile ahadi ni endelevu, tano tano za mama. Sasa nilikuwa sijaelewa kwamba ni endelevu nyumbani tu au mpaka sababu sisi peke yetu inabidi tuondoke hapa twende ugenini tukijua kama kuna milioni 5 za kutafuta. Kuna wengine wanaenda ugenini kwa ajili ya kwenda kuzuia. Mama angebadilishia kidogo mahitaji kwamba Yanga nendeni mkifunga goli kuna milioni 5. Nyi wengine nendeni msipofungwa mna 5 zenu. Yaani iwe tofauti, sababu huwezi kumpa mtu taski ambayo haiwezi. Unaelewa bana? Kwa hiyo kidogo ili tupate wote wabadilishiwe majukumu wale. Wao kazi yao kuzuia tu huko ugenini, yani wasifungwe. Bwana wakirudi hapa na clean sheet wapewe 5 yao. Sisi mama asitugee, sisi tuende kutafuta magoli na inshallah tutayapata kule Mali.
ALLY, kwenye safari yenu labda unaweza Wachezaji gani ambao watakosekana watasafiri na timu?
Tutatangaza hiyo traveling squad Sheikh, wala usiwe na wasiwasi. Ila wachezaji ambao wana injury ni Msheri, tumeshatangazia. Morrison pia aendelea kurecover. Tumemwambia Dennis Nkane hii ndio wiki yake ya mwisho kabisa. Timu ikirejea yule bwana atajoin kwenye mazoezi pamoja na timu. Lakini ile traveling squad tutaitoa na mtaona pia wachezaji ambao wanasafiri kutoka Dar es Salaam kuelekea Ethiopia, alafu Ethiopia tunakwenda Bamako, Mali.
Hamasa ambayo mnaifanya kabla ya mechi ya marudiano nyumbani, ndo kitu pekee kilichosaidia nyie mashabiki kuweza kuwa unstoppable kwenye kushangilia. Tumeona kwenye mechi ya TP Mazembe.
Sisi kwanza nitumie fursa hii, mwisho swala la msingi sana. Kwanza tuwashukuru sana mashabiki wetu. Lakini kwenye ule mchezo wa Mazembe, kama kuna kitu tunatakiwa tuboreshe sisi ni namna yetu ya kushangilia. Yaani tunaongoza goli 2-0, timu inarudi kipindi cha pili, alafu tumekaa chini wote, yani kana kwamba sasa tunasubiri Mazembe watufunge. Ile jambo haitaki kujirudia mchezo wa Bamako. Yaani mechi ilivyoanza, ile vibe ya mechi ilivyoanza, tukienda half time players wako vyumbani, sisi huku tunakunywa kunywa maji na nini. Tukirudi kipindi cha pili, ile filimbi inapopulizwa, nataka tuanze na moto ule tena, kwa sababu timu inapoifunga always tegemee na react. Kwa katika vitu ambavyo hatukufanya vizuri mchezo wa Mazembe ni kuto kushangilia kipindi cha pili mpaka tupofunga bao la tatu. Ile jambo hatutaki kuruhusu kwa mchezo wa nyumbani. Kwa hiyo hamasa safari hii naamini kabisa mashabiki wameenjoy kwanza performance ya juzi, na naamini wanaisubiri kwa hamu tena Young Africans kwenye mchezo wa kimataifa hapa. Kwa hiyo issue ya kujaa tena sina wasiwasi. Najua watakuja wengi na Mkapa itakuwa full house siku ya Jumatano. Sasa nataka tufundishae namna ya kuisupport team, nyakati gani timu inahitaji mashabiki. Ndicho tutakachokifanya wiki hii inayoanza, ili mashabiki wajue muda gani mnaweza mkakaa chini na timu ikawa kwenye madhara. Wale Mazembe tulivyotulia wale second half ndio wakawa na nguvu, wakawa wanacheza. Lakini kipindi cha kwanza mashabiki wako na moto majukwani muda wote, Mayele hawezi kusimama. Yaani wewe muda wote mashabiki wanashangilia, ukishika mpira wanashangilia, huwezi kusimama. Lazima utakimbia, utajitoa kwa ajili ya kuhakikisha wanafurahi. Kwa hiyo tunawafundisha mashabiki wetu mchezo wa nyumbani dhidi ya Bamako siku ya Jumatano ziwe 90 minutes za kushangilia kweli, sio 90 minutes za kukaa na kusikilizia. Shukrani sana.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.